About the impact of prayer. The impact of prayer, the impact of prayer, the effect of prayer katika maisha ya mwanadamu. Nianze katika kitabu cha First Chronicles chapter number 9, chapter number 4, sorry, mstari wa 9. First Chronicles, this is a very common verse ambayo tunajua, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Jabez was more honorable than his brothers. His mother and named him Jabez, saying, "I gave birth to him in pain." Jabez cried out to God of Israel, "Oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain." And God granted his request. I want to speak today about the impact of prayer. Kwa sababu kuna watu wengi sana wameacha kuomba kwa sababu wameconclude ya kwamba maombi haijibiwi. There are so many people who have given up on prayer. Kuna watu ambao tulianza kesha tukiwa na wao, tunaanza kutembea na wao katika maombi, walianza kwa kufunga na kuomba. But some people have given up on prayer. I'm here this morning to make a call to somebody mahali pote ulipo ya kwamba prayer is not replaceable. Hakuna kitu cha kureplace, hakuna kitu cha kubadilishana na maombi. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walikuwa so interested. Biblia inasema mahali tulipoanza mafundisho ya maombi in Luke 11, teach us how to pray, kumaanisha ya kwamba there is the way to pray and there is a way not to pray. They told him, hawakumwambia tufundishe maombi, walimwambia tufundishe jinsi ya kuomba. Hawakumwambia Jesus teach us prayer. They told him, Jesus teach us how to pray. Kumaanisha ya kwamba there is the way to pray and there is the way not to pray. Unaweza kuwa unaomba maombi yakose kujibiwa because you are not praying how. The disciples asked Jesus, teach us the formula, teach us the way, tufundishe jinsi ya kuomba. Teach us how to pray. We want to know how to pray. Si kwamba hatuombi, tunaomba. But it seems Yesu, kuna vile ambavyo unavyoomba, maombi yako inakuwa effective kuliko yetu. Teach us how you are doing it. Teach us how to pray. Hakuna kitu ingine kibaya kama kufanya vitu without seeing results. Hakuna mtu ambaye anataka kulima shamba ambaye havuni. Hakuna mtu ambaye anataka kufanya kazi ambaye haina returns. Ndio maana wanafunzi wanafika mahali wanaona kama wanachoka, wanamwambia Jesus, teach us then how we should pray. Na ninakuombea siku ya leo, may your prayers begin to have results in Jesus name. Kwa sababu maombi yasipokuwa na matokeo yanachosha. Ndio maana kuna watu wameacha kuomba. Ndio maana kuna watu ambao wameacha kutafuta Mungu. Kuna watu ambao wameanza kusema no, ni akina fulani tu wanaweza kuomba. They told Jesus, teach us how to pray. And I pray katika series hizi ambazo tunafunza za maombi, may you learn how to pray. Upate jinsi ya kujua jinsi ya kuomba maombi yaliyo na results. Praying prayers with results. Praying prayers that will impact your life na ibadilishe maisha yako na maisha ya watu wengine. Ni vyema tuelewe ya kwamba there are ingredients, as we shared the other day. There are ingredients of prayer. Maombi yasiyo na imani haiwezi jibiwa. Yesu alisema ya kwamba in Mark 11 verse 24, you shall say to this mountain, be moved. Kama hautashuku, if you are faith as a mustard seed, you shall speak to this mountain and they shall be moved. Every prayer, I taught this in church last Sunday, ya kwamba kila maombi lazima iwe na imani. If you don't have faith ya kwamba itawezekana, kama hauna imani ya kwamba itatendeka, you don't have to waste your time praying, kwa sababu hakuna maombi pasipokuwa na imani. There is no prayer without faith. Every prayer must be backed up by faith. Ya kwamba nimeomba Because kile ambacho nimeomba sijakiona, faith inaniambia ya kwamba ulichoomba kitatendeka siku moja. It is the substance of things hoped for. Ni imani, ni bayana, ni substance ya kushikilia. As I wait for my prayers to be answered, I keep on walking by faith. Hebrews chapter 11 verse 6 ikasema namna gani? Without the faith it is impossible to please God. Maombi yasiyokuwa na imani hayawezi kumpendeza Mungu. It is good to know ya kwamba kila maombi lazima iandamane na imani. Number two, kila maombi lazima we pray in understanding. Lazima tuelewe. We must have understanding. Understanding of what? Number one, you must have the understanding of the word of God. You must have understanding of the promises of God. You must have understanding. Lazima uombe kwa kuelewa. If you don't know ni nini neno la Mungu linasema juu ya maisha yako, usipojua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, hautaomba maombi yaliyo na nguvu. I have good plans for you, thus says the Lord in Jeremiah 29 verse 11. You must know. Lazima uelewe, this is the will of God. Because the Bible says in 1 John 5:14 ya kwamba maombi tunayoomba in the will of God, maombi hayo yatajibiwa. Pray with understanding. I know God will answer me. I know I'm not supposed to be the tail but the head. I know I'm not supposed to be the last but the first. Ninapoenda kuomba, I am praying from a winner's point. I'm not praying from a loser's point. I'm praying from a winner's point. I know who I am. I know my position. I know where I stand. As I pray, I'm not just babbling once. Maneno tu si maneno ya kusema. I am praying with understanding. Nikijua ya kwamba if I am sick, the will of God for me is to be healed. Na hata wewe msikilizaji mahali ulipo, natangaza siku ya leo, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ulio mgonjwa ni ili kwamba upone. Kwa hivyo unapoenda kuomba kwa sababu wewe ni mgonjwa, hauendi kuomba ukisema, oh Bwana, naomba mapenzi yako yatendeke. You already know the will of God. Kama unayajua mapenzi ya Mungu, you state, you quote, I'll teach about the petitioning prayer later, maombi ambayo unaipeleka mahakamani. As I said again, there is a court in heaven, ya kwamba we petition heaven. And once you know the will of God, ndio sababu tunapoenda kesi kotini tunachukua wakili, kwa sababu wakili anajua sheria inasemaje. Hauendi koti kusema, oh, mimi sikuwa ninajua, hata sielewi. Ndio maana tunachukua mawakili waliosoma, wanaposimama kotini, they know what the law says. Na unapojua sheria ya mbingu inasema nini juu ya afya yako, unajua sheria ya mbingu, Isaiah 53 verse 5, kwa mapigo ya Yesu mimi nilipona. Present your petition in the court of heaven, na useme ya kwamba Jehova, leo niliamka nikiwa sisikii vizuri, but the law of heaven says by the stripes of Jesus I was healed. Pray with understanding, pray with knowledge, pray with the right motive. James anasema you pray but you do not receive. Kwa sababu gani? Your motives are wrong. Pray with the right motives. Pray maombi ambayo yanaweza kujibiwa. Ukiwa unajibiwa maombi yako, you will not give up on prayer. Many people have given up on prayer because they don't know how to pray. Waliomba vibaya, waliomba kasoro, waliomba nje ya mapenzi ya Mungu, Mungu akakosa kujibu. Nimeona watu ambao totally out of order, kama tungetumia lugha ya parliament, out of order. Unakuta ya kwamba kile unaombea is directly opposite to the word of God. Mungu anakosa kujibu na Mungu mtu anasema hii Mungu hajibu maombi. God answers prayer. Jabez alijua siri hii na akasema, I pray prayers that will cause an impact in my life. And I want to tell you, my listener today, ya kwamba prayer can cause an impact in your life. Prayer can change your life totally. Maombi inaweza badilisha maisha yako forever. Maombi inaweza geuza your yesterday iwe haiwezi compare to be compared.
With your tomorrow. And I pray may this happen to you in Jesus' name, that the prayer you pray will make a total difference between your yesterday and your tomorrow. Ninasema, ninakuombea msikilizaji, uombe maombi ambayo jana yako haitalinganishwa na kesho. Mahali ambapo utakuwa kesho haitakuwa na comparison na mahali ambapo umetokelezea jana. In the mighty name of Jesus, I am praying that God will make you, enable you pray prayers ambazo zitasababisha tremendous power, as Jim says, tremendous power be released, kiasi ya kwamba your yesterday cannot be compared with your tomorrow. I pray that grace be released upon you in Jesus' name. My God will release that grace upon you. Maombi yawezayo kubadilisha maisha ya mtu forever and ever. Let me say this. Prayers will cause impact in your life. Jabez alijua siri hii na akasema, I'm going to change my life in prayer. I'm going to transform my life in prayer. Nimezaliwa katika uchungu, lakini sio lazima niishi maisha ya uchungu. Na msikilizaji wangu, nakuambia ya kwamba umezaliwa katika uchungu, umezaliwa katika shinda, lakini sio lazima uishi kwa hiyo shinda. You don't have to live that way. Yes, I say you don't have to live that way. Sio lazima milele uishi hapo kwa sababu haukusomeshwa. Sio lazima uishi hapo. Pick up your cloak and begin to walk. Arise and shine, for your light has come. Mahali uliachwa sio lazima uishi hapo milele. Mahali masomo yako iliishia sio lazima uishi hapo milele. You can rise again in the name of the Lord. Wenye ukoma wanasema hatutakaa hapa tufe. Kuna mtu ambaye, kuna mahali uliachiwa na mzee, kuna mahali uliachiwa na watoto, kuna mahali uliachiwa na mama. You don't have to sit there and die. Unaweza sema kama Jabez, nilizaliwa katika uchungu, but the prayer can transform my life. And I want to announce to you today that the prayer can transform your life. And I pray so be it in the mighty name of Jesus Christ. Maombi yako itaweza kubadilisha nia yako. There is a mindset that is built in your mind. Shetani ni mjanja, hujenga ngome katika mawazo yetu ya kutuambia sisi hatutaweza, ya kukuambia umezaliwa vibaya, ya kukuambia ni wewe haukusoma. The devil builds a stronghold in your mind, na ndio maana maandiko inasema tumepewa silaha to pull down strongholds and to change every thought that exalts itself against the knowledge of God. May you receive that grace in Jesus' name. Pull down those strongholds. Hiyo ngome zilizojijenga katika mawazo yako kulingana na mahali umepitia, your past situations, your past life, your past experiences, mambo uliyoyapitia, shetani ameyatumia kujenga ngome katika maisha yako, katika akili yako. Today I came to destroy those strongholds in Jesus' name. Na nipande neno la Mungu ndani ya roho yako na ndani ya mawazo yako. Neno la Mungu linasema you can make it in the mighty name of the Lord. Your tomorrow is better than your yesterday. Receive that grace in Jesus' name. Prayer can impact your life. And I want to tell you that the power prayer is so powerful to change your life. How does prayer change your life? I'll be sharing these points throughout today. Niko na ibada tatu leo na zote nitakuwa nashiriki mambo haya. The impact of prayer in our lives. Number one, I have around 12 or so points or 10 to share with us today throughout this service and in the two services in the church. How does prayer impact people's life? Number one, personal transformation. Personal transformation. Maombi hubadilisha maisha yako binafsi. When you get yourself into prayer, maombi inaweza kukubadilisha. Let me tell you, prayer changes the lifestyles of people. Watu ambao wamejua kuomba, lifestyle zako zinabadilika, marafiki wanabadilika. Prayer, hauwezi kuwa mwombezi we rafiki ya kila mtu, because number one, prayer requires time. Kuna wakati ambapo unatumia kukaa na marafiki ambao hautakuwa nao.
That is why prayer haina watu wengi. Prayer is not a political rally. Leo watu wanasema, unajua kanisa haina watu wengi, hata ni wachache tu wanaomba, watatufanya namna gani? Let me tell you, Mungu hahitaji umati mkubwa sana mambo yake ibadilike. Anasema kama nitapata mmoja wa kusimama kwenye pengo. When we stand somewhere to pray, when we stand in a ground to pray, tunaweza kuwa watu watatu, but we change an entire city. Mungu alimwambia Jeremiah, kama naweza pata mtu mmoja, one person wa kusimama kwa sababu ya Jerusalem, I will relent from causing calamity in Jerusalem. Msikilizaji wangu, unatosha. You are enough to change your history. You are enough to change your tomorrow. You are enough. Wewe unatosha. Wakati ambapo watu walikushika mikono, watu walikusaidia, walikuwa wengi. But I come to tell you today, you are enough to change the course of your life. You are enough to change the course of your tomorrow. Prayer transforms people. Watu wa kuomba hata mawazo yao inabadilika, lugha zao zinabadilika, maisha yao inabadilika. You don't talk anything. In fact, utagundua ya kwamba watu ambao hupenda kuomba hata kuongea hawaongei sana, kwa sababu in the multitude of words sin is present. Na watu ambao wanajua wataonana na Mungu baada ya mazungumzo, they opt to be quiet. There are people who talk carelessly. There are people who do anything kwa sababu hakuna mahali wanaonana na Mungu. But those people who pray, wakati mtu ameenda kupiga magoti, unasikia Roho wa Mungu amekuuliza, na ulisema nini? What is this you are saying? What is this you are doing? Na ndio sababu mara nyingi utakuta waombezi wananyamaza, kwa sababu in the next moment they will be in the courtroom of God. They will be in the presence of God. Na unakuta saa ingine mtu anasema hata fulani huyu hata hapendi kuongea na watu. Saa ingine si kukosa kuongea na watu. We know that the next moment we'll be sitting in the presence of God. We will be in the courtrooms of God. Kuna vitu tunaweza kuongea tunapojaribu kupenya kwa maombi zinatuzuia. So I better not do it. Kuna mahali utanitarajia unikose, si kwa sababu sitaki kuja, si kwa sababu sitaki kuwa pale. Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo in the next moment I will be in the courtrooms of God. Kuna vitu ambazo zitanisumbua nikiingia katika uwepo wa Mungu. Prayer will transform your life. Prayer will kill some of the appetites. Kuna watu ambao appetites zao zinawazuia hata kufanikiwa. You have appetites of everything. You have appetites of television. You have appetites of phones. You have appetite of everything. Appetite ya chakula mingi mingi mingi. Una appetite ya kila kitu. Whatever is before you, you have to consume it. Let me tell you, prayer will kill some of these things ambazo hata zinakufanya unakosa heshima. Tulienda mahali fulani na ikawa ni ile service ile inaitangwa buffet, ile chakula inawekwa mbele ya watu and you can take anything. Unaanza na tu vitu hapa, tu juice kidogo hapa, tu vitu kidogo kidogo hapa, as you progress vile unaendelea kula, somebody there with a lot of appetite, unakuta ameweka kila kitu kutoka biscuit mpaka ugali kwa sahani moja. May God give you grace to pray. Let me tell you, when you get into prayer, some of these appetites naturally die. Kuna vitu ambazo zinafurahisha watu ambazo hazikufurahishi tena. Kuna vitu unasikia watu wakiongea unashindwa hawa wanasema nini. Kuna mahali unashangilia, unaona watu wakishangilia kwenda, wewe unashindwa what for. Prayer will totally transform your life. Prayer will change your life completely. This is one of the greatest impacts of prayer. Kwa sababu in prayer God is speaking to you. We said tulipoanza, prayer is not just talking to God. Prayer is communion with God. Unazungumza na unasikia sauti ya Mungu. Prayer will change your life, will transform you, kwa sababu katika maombi kuna vitu ambavyo utasikia Mungu akisema hii usifanye, hii fanya, hii usifanye. Mtu aliye pale kando anashindwa, what is wrong with this girl? What is wrong with this young boy? What is wrong with this pastor? Si wengine wanafanya. But in prayer I heard a voice, don't go that direction. Don't do that. There is somebody talking to me. I'm not alone. Kuna mahali tunaweza kuwa hata unaenda na ufike kwa barabara na ugeuke na urudi. There is a voice behind you saying, this is the way forward. Watu ambao hawasikii Mungu. I keep on telling people, kama Ibrahimu hakujua kusikia sauti ya Mungu, he could have killed Isaac.
Mungu alimwambia Abraham, "Go and sacrifice your son." Ibrahimu akatoka nyumbani akaenda kutoa dhabihu Isaka. Akiwa pale mlimani, Mungu akazungumza naye tena akamwambia, "No, Abraham, usiue mtoto wako. There is a sheep ambayo imefichwa hapa. I have now seen ya kwamba unanipenda and you can give anything for me." If Abraham did hear from God the second time, angeua Isaka. I pray that in your prayer time may you hear the voice of God. May you hear what God is saying. Usikie Mungu anasema nini over your situation. Kuna mtu sahi anasema mimi nastahili kufa. I pray that you hear the voice of God. Pengine Mungu anasema ulipitia hayo just as an example. I want you to be a letter to be written. Nilisema kwa kanisa Jumatano kwa ibada ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu anatupitishia, si ili kwamba ituue, si kwa sababu kuna dhambi tumefanya, hapana. Lakini John chapter 9, Yesu anasema ya kwamba mtu huyu amekuwa hivi ili utukufu wa Mungu ukapate kuonekana. Kama Shadrach, Meshach, Abednego hawakuingia kwa moto, hatungelijua ya kwamba Mungu anaweza toa watu kwa moto. Kama Danieli hakuingia kwa tundu la simba, hatungelijua Mungu anaweza kutoa watu kwa tundu la simba. Kama Joseph hakuwekelewa mambo aingie gerezani na atoke awe prime minister, hatungelijua inawezekana. Nisikie msikilizaji wangu, kuna mambo unapitia leo, si kwa sababu umefanya dhambi, si kwa sababu kuna makosa umefanya, hapana, ni ili utukufu wa Mungu ukapate kuonekana. And I pray that you go through it for the glory of God. Utakapotokea pande ya pili, utainua mkono kama Miriam, uchukue tarubeta na uanze kucheza ukisema, "The Lord God is a mighty man in war. He has sunk the horse together with his rider." Prayer will transform your life totally. I welcome you to the life of prayer. I welcome you to the seasons of prayer. I welcome you to the moment of prayer. Kuna watu ambao umejaribu kuachana na wao, get into prayer. They will just disappear. Kuna vitu umejaribu kuacha hauwezi, get into prayer. The appetites will disappear themselves. Get into prayer. Kuna mambo umejaribu kufanya kwa maisha yako haiwezekani. Get into prayer. I keep on telling people, if you work, prayer will, if you don't pray, you will work. If you pray, prayer will work for you. Get into prayer and doors will open. Vitu zitafanyika kwa maisha yako ambazo hautaweza kueleza. Get into prayer. Napenda kuambia watu hata kanisani, please, usije kanisani tu ndio Pastor Mwiti ya kuombea. Hapana, mimi siwezi kukuelewa kama vile unaweza kujielewa wewe mwenyewe. I may not feel the pain as you are feeling it. Sometimes na ni vibaya ya kwamba sometimes we want to pretend that we know all things. People will tell you, "No, we are together." No, wewe ndiye unayejua mahali kiatu inauma. I pray that you know how to pray yourself. Mara nyingi tunataka ili kwamba tuseme sisi ndio tuliombea fulani akapona. Mimi hupenda kusikia mtu akisema, "Pastor, nilikuwa mgonjwa nikaomba nikapona." That is my joy. Inaniambia washirika wanakomaa. Mtu anaponiambia, "Pastor, mtoto wangu aligonjeka nikamwekea mikono akapona," I rejoice, kwa sababu si lazima umlete kwangu. I pray that we mature. Inaniambia ya kwamba my members are growing, they are maturing, they can pray and things happen. So even when I'm not there, things will still be going on. Number two, prayer causes an impact in our life kwa sababu prayer builds our relationship with God. Maombi hujenga uhusiano wetu na Mungu. Prayer builds our relationship with God. Psalms 100 verse 4 says, "I will enter his gates with thanksgiving and his court with as we enter his." Let's read this scripture. I like this scripture of Psalm 100. Kwa sababu ni vizuri tujenge uhusiano, na uhusiano haujengewi nje. Uhusiano unajengewa ndani ya nyumba. Verse number 4 of Psalm 100. Enter his gates with thanksgiving. Thanksgiving is a type of prayer. Mara nyingi watu wanasema siendi kanisani juu sina mahitaji. Let me tell you brother, hatuendi kanisani saa yote kwa sababu tuna machozi ya kwenda kulilia Mungu. Sometimes we just walk to church to give him praise. We walk to church to give him thanks. Tunaingia kanisani just to tell him thank you, Lord.
Hauingii pale kwa sababu kuna mahitaji uko nayo. Hauingii pale, kuna siku nitamaliza ibada siku mzima sijaitana hata altar call moja. Why? We all not come to church because we have problems. Hatuingii kanisani saa yote sababu tuko na mashinda. Hapana, ni kwamba tunataka uhusiano na Baba yetu. Oh, haleluya! Mahali ambapo uko kwa nyumba hauhusiani na mke wako wala watoto wako kwa sababu ya shinda. No, you are related. Nyinyi ni watu wa moja, you are related. You are always relatives. Mnazungumza, hauzungumzi na mama saa yote mzee kwa sababu anahitaji chumvi na sukari. Hapana, it is because you have a relationship. Mtapiga story, mtauliza vile kulikuwa jana town, kwa sababu you have a relationship. Hatukai na Mungu kwa sababu ya mahitaji yetu. Hatukai na Mungu ndio tu atusaidie tukiwa na shinda. We stay with God because we have a relationship with God. Na nakuombea siku ya leo, may you build your relationship with God as strong as your fellowship with him is. Kuna maombi ambayo hata hutaomba. Kuna vitu ambavyo mtoto wangu hahitaji kuniambia anahitaji. I see he doesn't have it and I provide. Why? I have a relationship with him. Nisikia msikilizaji, build your relationship with God. Na njia kubwa moja ya kujenga uhusiano na Mungu is thanksgiving. Go to church and say, today I came to give thanks. Today I came to give him praise. Today I came to tell you thank you Lord. Ya kwamba niko hai. I came to tell you thank you Lord. Waja kukaa nyumbani ukisema unajua wale watu wanaenda kanisani mashinda. Wengine hatuna chochote. Wengine hata tunafika kanisani hatuna cha kumwambia Mungu hitaji. We just came to tell him thank you. Bwana, ya kwamba mimi niko hai, thank you. Ya kwamba leo niko na nguo, thank you. Ya kwamba leo niko na uzima, thank you. Enter his courts with thanksgiving. Enter his courts with thanks to him and praise his holy name. Enter his courts. Enter into his presence with thanksgiving. Build your relationship. Katika maombi utajenga uhusiano wako na Mungu. When you are praying, you are relating with your God. Unajenga uhusiano wako na Mungu. There is a friend that sticks closer than a brother. His name is God. His name is the Holy Spirit. Build your relationship with him. Unapoendelea katika maombi, unajenga uhusiano wako na Mungu. You become friends. Unafika mahali Mungu alifika ya kuambia Ibrahimu, Abraham my friend. Unapofika mahali ya Mungu kusema I desire ya kwamba Mungu aseme Mwiti my friend, I tell you I will be very far away. My friend, rafiki wa Mungu. If I am your friend, I will give you anything. If I am your friend, I will not want to see you cry. Kuna watu nikiona wamekuja uso nasikia vibaya, lazima niwaulize what is wrong with you? Kwani kuna shida gani hapa? Why? They are my friends. I want to see them happy. I want to see them rejoicing. If there is anything I can do, please tell me so that I can do it. If there is any way I can help you, tell me that I can help. Kwa sababu sitaki kuona rafiki akiwa amefinyiliwa. The same way with our God. Mungu hataki kuona marafiki zake wakiteseka. Please let us understand God. Mungu hakai mahali na kiboko ati tu anangoja ile siku tutafanya dhambi atunyorose viboko. No, God is a relationship God. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walipomwambia tufundishe jinsi ya kuomba, aliwaambia ombeni. Our Father, relationship. Our Father who is in heaven. Our Father, relationship. Maombi ya kwanza ni yawezayo kujenga uhusiano na Mungu wako. I pray that you build your relationship with God in prayer. Get into prayer. Get into thanksgiving. Tafuta ile kitu uko nayo. Tafuta ile kitu kidogo Mungu amefanya and go to the house of God. Na umwambie, Lord, I came to say today thank you. Kile ambacho huwa kinashangaza Mungu mara nyingi ni kwamba mara nyingi tunaenda kumuomba wakati wa mahitaji. I have seen people come to church. Very sorry to say this. Kuna watu huja kanisani wakati wa mahitaji. Shinda wako nazo. Pastor, tumekuja. Pastor, tumefungwa na mapepo kwetu. Pastor, tumefinyiliwa. Wananisikia kwa redio wanakimbia. Pastor, tumekuja utusaidie. Tunaomba, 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 tunawekelea watu mikono. Baada ya wao kupona, baada ya matatizo kuisha, the story is over. Let me tell you, please, usitafute Mungu juu ya shinda. Kuna Mungu awezaye kuzuia hizo shinda. Wacha hizo za kuja. Zinaweza kuja zishindwe kutoka. I pray that you have a relationship with God, not because of the problems that you have, but because He is a father.
Glory to God. Let's move on quickly because of time. Maybe I can do one more kwa sababu ya time. Number 3, the impact of prayer in our lives. Tumesema number 1 is for personal transformation. Number 2 is for building our relationship with God. Number 3 is for provoking God's favor. Maombi huchochea kibali cha Mungu. Prayer provokes God's favor. Mungu hupenda kupeana kibali. Is a favoring God. Mungu amejawa neema. Mungu amejawa huruma. But let me tell you, for that to be released, kibali chako kiko mahali. Maana Mungu ni wa kibali. Angependa kuona ukikaa vyema. Angependa kuona umependelewa. Angependa kuona umeenda viwango vingine by favor. Because I always say, kuna vitu ambavyo I taught last Sunday in church juu ya vitu ambavyo zinakuja kwetu as rewards kwa sababu kuna kitu tumefanya. Kuna vitu tunapewa na Mungu kwa sababu kuna kitu tumefanya. Na kuna vitu tunapewa na Mungu just by favor. Oh my Jesus. Kuna vitu tunapewa na Mungu because he has favored us. Ametupendelea. God can command people to favor you. Mungu anaweza amurisha watu wakupendelee. Hata katika uchaguzi ambao tunaingia, watu wamesimama vitu from MCA to president. Let me tell you, mtu kushinda kiti cha kisiasa ni kibali cha Mungu. Sababu hakuna kitu utafanya watu ili kwamba wapigie mtu kura. Hata ukiwapea pesa wanaweza kula, na hiyo siku hata wataenda kupiga kura. It is only by the favor of God. Yaani Mungu akuonyeshe kibali, Mungu akupendelee, asababishe mioyo ya watu isonge kwako. That happens in prayer. As you pray, you provoke the God's favor. You remind him, oh God, of his promises. Unapomkumbusha ahadi zake juu ya maisha yako, you provoke favor to begin action. And I pray for you wherever you are. By your prayer, kwa maombi yako, kibali chako kianze kuachiliwa katika jina la Yesu. Hii ndio Esther alihitaji. Wakati Haman ameamua ya kwamba ataangamiza Wayahudi wote Babylon, na akasema ya kwamba watu kuanzia kwa Mordekai kwenda kwa Wayahudi wote waliotapakaa katika ufalme wa Babiloni wanaenda kuangamizwa. Mordekai aliposikia, alitumana ujumbe kwa Esther, akamwambia Esther, you are in the kingdom for such a time as this. You must do something about this. Na usipofanya kitu, msaada wetu utatokea mahali kwingine. Esther alisema namna gani? Twende maombi. Let us go and pray. Nitafunga siku 3 na nyinyi mfunge mahali mlipo siku 3. I tell you, maombi huachilia kibali. Na leo ninakuombea msikilizaji wangu, oh makabozia. I pray that the prayer will provoke your favor. Kwa maombi yako siku ya leo, watu waamrishwe kukupendelea. Kwa maombi yako siku ya leo, kibali kikufuate. Kwa maombi yako siku ya leo, promotion yako iamrishwe. Kwa maombi unayoomba siku ya leo, as you invite God in your life, as you remind God of his covenant, as you remind God of his promises, may your favor be released in your prayers today in Jesus' name. Mahali ulipo siku ya leo, nataka niombe maombi ya kibali. God will command favor as long as you are praying. Mungu hataki kuona. Kuna mstari ambao Yesu alisema ya kwamba mama mmoja, believe it's Luke chapter 18, men ought always to pray and not lose heart. Akapeana mfano wa mama ambaye alizoea kwenda kwa kiongozi akisema, ninadai haki yangu, ninaomba haki yangu, ninaomba haki yangu, mpaka yule mfalme, Biblia inasema alichoka, akasema huyu mama afanyiwe anachotaka. I am praying for you today. Maombi yako iachilie kibali chako. May your prayers provoke your favor before your friends and before your enemies. Maombi yako iachilie kibali. Kibali kitakupeleka mbele za watu wengine. Kibali kitakuinua juu ya masomo yako. Kibali kitakuweka mahali ambapo watu wanaangalia wanashindwa, how did you get there? I have been in situations ambazo kwa uwezo wa mwanadamu haiwezekani. I have been in situations ambazo watu wanakuuliza unafikiria wewe ni nani? But the favor of God will help you overcome a multitude. Ndio maana Daudi alisema, kwa uwezo wako my God, I can scale against a wall, and by your power I can advance against a trooper. Ninakuombea mchana wa leo ya kwamba kwa maombi yako kibali chako kiachiliwe. I pray for your favor. May favor be upon your life by prayer. I pray that the favor be released upon your life. Unapopendelewa, unaondoka kwenye kundi la watu. You stay in the multitude for lack of favor. I separate you from the multitude today. May favor separate you from the multitudes. May favor get you from where you are used to. Favor ambayo ilishukia Mephibosheth akiwa Lo-debar Makabazaya. Daudi anauliza, who is left in the house of David of Saul, ili kwamba nimuonyeshe kibali kwa sababu ya covenant yangu na Jonathan. Ziba anakuja anasema there is one aliyebaki, lakini ni kilema. Kibali kinasema I don't care kama ni kilema ama ni kiziwi ama ni kipofu, muleteni hapa. I pray that the favor will locate you today in the mighty name of the Lord. My prayer for you today is that the prayer that we are praying here, maombi tunayoomba hapa, isababishe kibali cha Mungu kikupate mahali umekaa asubuhi ya leo. May you be healed by the favor of God. May you be revived by the favor of God. I want to pray with you wherever you are. Bow down your head. Naomba ya kwamba maisha ya maombi ibadilishe maisha yako. I welcome you to the world of prayer. I welcome you to the world of prayer. I welcome you to the realms of prayer. Maombi mama itabadilisha nyumba yako. Stop complaining and begin to pray. Acha kulalamika uanze kuomba. Acha kulia sana uanze kuomba. Bring words of prayer to God. I welcome you to the world of prayer. Nimeona nguvu za maombi. Nimeona kwenda kwa Mungu nikiwa peke yangu na umati wote ukiwa the other side. I have seen the power of prayer. I welcome you to the world of prayer. I welcome you to the world of prayer. It will release favor of God upon your life. I pray for you today. Upone kwa kibali cha Bwana. Maisha yako yabadilike. Wewe ambaye kuna vitu umeng'ang'ana nazo katika maisha yako, kama uko karibu na redio yako unaweza kuishikilia. Kuna vitu ambazo unang'ang'ana nazo kwa maisha yako, prayer will transform you. Kuna vitu ambazo zitaondoka tu as you pray. Kuna vitu ambazo zitaisha kwa maisha yako as you pray. Kuna tamaa zitaisha kwa maisha yako as you pray. Unashindwa hata kuishi maisha mazuri kwa sababu ya tamaa na anasa za dunia. Prayer will kill every lust in your life in the mighty name of Jesus. I pray for you today. Join with me as we pray together. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya wasikilizaji wangu walio mbali na walio karibu nasi, walio kwa redio na walio katika mtandao. I pray ya kwamba maombi yakaguze maisha yao. Ninawaombea Bwana ya kwamba neema ya maombi ikaongezeke katika maisha yao. Bwana, usingizi usiwe na sehemu katika maisha yao. Neema ya maombi ikaongezeke, maana katika maombi maisha ya Jabez ilibadilika, mipaka yake ikapanuka, baraka zako zikashuka. Ninawaombea wasikilizaji wetu siku ya leo ya kwamba neema ya kuomba, neema ya kutafuta uso wako kabla hawajaenda kazi zao, hata walio kule sokoni wanaonisikia saa hii, wengine wako kule stage wanaendelea katika safari zao, wengine wako katika biashara zao. Wherever you are, my brother, my sister, unaweza chukua dakika moja, hata kama uko hapo kwa pikipiki yako. Wapendwa ambao mnanisikia pale, wengi ambao unaniambia mnapaki pikipiki, mnasikiza sauti yangu asubuhi, I just pray, bow down your hand, you see how prayer transforms you, na umwambie Bwana, siku ya leo nibadilishie maisha yangu, badilisha biashara yangu. Wherever you are, unaweza kuwa kwa duka, hata kama kuna customer, mwambie let's bow down, we are praying with our pastor for a while. Mahali pote ulipo, just say a word. It is not about the length of prayer, it is about the sincerity of prayer. Unaweza tu mwambia Bwana maneno matano, ibadilishe maisha yako. Mwambie Bwana, change my business today, change my future today, oh God. Mwingine ni kutubu, unahitaji kutubu. Just bow down wherever you are na umwambie Bwana, mimi si mzuri mbele zako, just forgive me. You will see how tremendous power is released when you are friends with God.
Just pray that prayer wherever you are in the name of Jesus. Mwambie Bwana, nisaidie leo, niko katika hii kazi yangu, niko hapa kwa ofisi, wengine mko pale farm. Kuna watu waliniambia mnafika wakati radio zinawekwa kwa farms kule Like Farm na mahali kwingine Flamingo kule. May God bless you as you bow down your hand na umwambie Bwana, help me today, nipatie kibali siku ya leo Bwana. Receive whatever you have asked for. Pokea ulichouliza sasa hivi, pokea kile ambacho umeuliza sasa hivi in the mighty name of Jesus. Wherever you are, say I receive it in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye haujaokoka sema, Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu na kuomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo naacha dhambi, nikufuate wewe siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Amen. God bless you. May that impact be felt in your life, in your today and your tomorrow, because of your prayer. God bless you.